Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Dr. Mapana amezungumza na waandishi wa habari akiambatana na waandaaji wa tukio la Tukutane Dar Arts Week, tukio ambalo linatarajiwa kuanzia siku ya Februari 1, 2022 likibeba activities mbalimbali za sanaa. Dr. Mapana ameeleza pia katika activities hizo zitakazofanyika siku tofauti tofauti, pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia Waziri Mchengerwa wanatarajia kupokea ripoti maalum ya mdundo wa taifa na vazi la taifa, ikiwa ni pamoja na kuwagawia mikopo wasanii zaidi ya 31 waliotuma maombi ya mkopo. Matukio hayo matatu yataambatana katika siku moja ambayo itakuwa ni Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi huu wa Februari. Lakini pamoja na hayo pia Dr. Mapana amewasisitiza waandishi wa habari kuweza kuchukua mkopo, kwani na wao pia ni sehemu ya sanaa, na hapa alikuwa akiwalenga wale waandishi ambao wamekuwa wakiandika kazi ama shughuli mbalimbali za kisanaa. Dr. Mapana hakusita kusisitiza kuhusiana na tukio la Tukutane Dar Arts Week. Msikilize hapa Mapana akifunguka.
Habari za asubuhi waandishi wa habari. Ya basi, kwa maneno ya utangulizi kama mlivyotambulishwa, naitwa Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Leo tumewaita waandishi wa habari, tunataka tuongee na Watanzania. Watanzania watusikie kuhusu tukio kubwa linalokwenda kutokea wiki ijayo. Kuanzia kesho, inaitwa Tukutane Dar Arts Week. Sasa hili tukio la sanaa la Tukutane Dar lina mambo gani? Ni tukio kubwa. Tumeona tuwaite ili tuweze kuwahabarisha Watanzania. Lakini kipekee sasa kama Baraza la Sanaa la Taifa, kazi yetu kubwa ni kukuza maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Na Baraza la Sanaa la Taifa linafanya kazi na wadau mbalimbali. Kwa sababu katika awamu yetu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi yetu kama serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ili wadau wa sanaa na wasanii wafanye kazi kwa uhuru, wafanye kazi vizuri, maana sanaa sasa hivi ndio inayoongoza katika kuwapatia vijana ajira. Sasa kwa jinsi serikali inavyotengeneza mazingira mazuri ndivyo wadau wanakuja na mawazo mbalimbali kuhusu sanaa nchini Tanzania, na vijana wanapata nafasi ya kujiajiri. Kwa hiyo hili ni jambo zuri ambalo sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa inabidi kulizingatia na kufanya vizuri katika viwango bora. Kwa hiyo katika kufanya kazi na wadau, tukio hili la Tukutane Dar tumefanya pamoja na wenzetu wa Nafasi Art Space. Ni tukio lao kubwa kama Nafasi Art Space, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumekuja kuungana nao tuanze tuhabarishe umma. Na mambo machache tu kuhusu Nafasi Art Space, sio tu Tukutane Dar, lakini kwa miaka 10 iliyopita kituo hiki cha Nafasi Art Space, unajua kwamba ni kituo, ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limekuwa likijikita pia katika swala zima la kuendeleza, kukuza, kuibua sanaa nchini Tanzania. Kwa miaka 10 iliyopita Nafasi Art Space wamefanya mambo makubwa. Hapa ninaelezwa kabisa kwamba ni zaidi ya matukio 40 ya maonesho ya sanaa za ufundi Nafasi Art Space wameweza kuyafanya kwa miaka 10 iliyopita. Lakini hawajaishia hapo tu, ni zaidi ya matukio ya matamasha ya muziki zaidi ya 70 Nafasi Art Space wameyaratibu kupitia pale kwenye kituo chao. Lakini hawajaishia hapo tu, kuna washa mbalimbali nyingi za kuwajengea uwezo wasanii wetu wa nchini Tanzania na wasanii wengine kutoka nje ya nchi. Ni zaidi ya washa 70 zimeshafanyika pale Nafasi Art Space. Kwa hiyo haya mambo yote ni ya kujivunia, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa hatuwezi kuyanyamazia, ni lazima tuyaseme. Kama Nafasi Art Space ni kituo kizuri, na vituo vingine viige mfano wa mambo mazuri yanayofanyika pale Nafasi Art Space. Kwa niliona nitoe maneno ya utangulizi mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia kwa kutambua mchango mkubwa wa Nafasi Art Space katika swala zima la kuchochea, kufufua maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo sasa niwarudishe kwenye jukumu letu lilotuleta leo la Tukutane Dar Arts Week inayoanza kesho. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kama mnakumbuka, waziri wetu mwaka jana mwezi wa 7 aliteua kamati ya kuratibu upatikanaji wa vazi la taifa na kamati ya kuratibu upatikanaji wa mdundo wa taifa. Kwa hiyo tarehe 3 Ijumaa mwezi huu pale ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Sasa waziri atapokea rasmi taarifa na ripoti ya mdundo wa taifa, lakini pia atapokea ripoti ya vazi la taifa. Kwa hiyo waandishi pia tufikie katika tukutane da. Haya ni mambo mawili makubwa yanayotokea, lakini la tatu pia tarehe hiyo hiyo wasanii zaidi ya 31 watapokea mikopo yao. Kama mnavyojua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha kwa kuwakopesha wasanii. Mikopo hii ni mikopo nafuu, haina riba, na hii katika harakati za kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Sasa wewe kama ni mwandishi na kazi yako kubwa unafanyaga kuripoti habari za sanaa, na wewe ni msanii, ni mkopo unakuhusu. Msiye mkame kama nafikiri nyinyi sio wasanii. Yaani wewe kazi yako unaripoti matukio ya sanaa. Wewe ni msanii kwa sababu unaporipoti unakwenda unachakata habari yangu niiwekeje, ubunifu lazima uwepo, na hiyo ndio sanaa yenyewe tunayoitaka. Kuna ninyi waandishi wa habari pia wa sanaa, hii mikopo inawahusu, na watia moyo, ombeni. Kwa hiyo tarehe 3 tuna mambo, wizara yetu ina mambo makubwa matatu ndani ya Tukutane Da. Kwa hiyo karibuni waandishi wa habari siku hiyo pia, lakini tufikisheni ujumbe huo kwa Watanzania wote.
Naitwa Lilian Hippolyte. Nimejoin Nafasi kama takeover director kutoka kwa Rebecca. Nashukuru Dr. Mapana kwa kutukubali kwanza kuwa partner wetu kwa Tukutane Dar. Mi nataka niwasomee official press release ya wiki ya sanaa and then tutaendelea from there, si ndio? Sawa, kwa hiyo Tukutane Dar Arts Week, taarifa kwa vyombo vya habari, Dar es Salaam, Tanzania, ofisi za BASATA. Nafasi Art Space inayo furaha kutangaza toleo la pili la wiki ya sanaa ya Tukutane Dar inayotarajiwa kufanyika tarehe 1 hadi tarehe 5 Februari mwaka 2023. Lengo la Tukutane Dar ni kujenga ushirikiano kwa wataalamu na wadau wa sanaa ndani na nje ya Tanzania, kuwaleta watu pamoja, kujenga mifumo mahiri na mtandao wa sanaa na utamaduni. Kwa kuzingatia mafanikio ya toleo la kwanza la mwaka 2020, Tukutane Dar kwa mwaka 2023 itafanyika katika maeneo 7 ya sanaa na kiutamaduni kote jijini Dar es Salaam, ikijumlisha Nafasi Art Space, Rangi Gallery, Sidea, Ajabu Ajabu, Asedeva, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Muda Kona. Sehemu hizi zitaandaa majadiliano na paneli asubuhi na warsha na maonyesho ya wasanii jioni. Baadhi ya shughuli tu chache zitakazofanyika ni pamoja na warsha na mijadala ya hadhara. Warsha hizo zitajumuisha darasa la utunzaji kazi za sanaa litakaloendeshwa na watunzaji wa sanaa wa kimataifa. Pia kutakuwepo na warsha ya uandishi na uandikaji wa filamu, rather warsha ya theater kwa maendeleo ya jamii, na warsha ya kuchora ramani za maeneo ya ubunifu kote Tanzania. Siku ya Ijumaa tarehe 3 Februari, pamoja na wataalamu wa sanaa kutoka Afrika Kusini, Uingereza, Zambia na Uganda watafanya mjadala wa hadhara pale University of Dar es Salaam. Na siku ya Jumamosi tarehe 4, Dr. Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa BASATA, atakuwepo katika kuelezea sera mpya za BASATA la sanaa Tanzania. Na naamini wasanii wanaweza kunufaika na sera hizo, kwa hiyo tungewa encourage wasanii wengi kuhudhuria. Shughuli ya pili itakayokuwa inafanyika wiki nzima ni kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya sanaa. Wiki ya Tukutane Dar imealika maeneo ya kitamaduni, taasisi za serikali kuandaa hafla na maonyesho. Maonyesho yatajumuisha ufunguzi wa maonyesho ya sanaa za uoni pale Rangi Gallery siku ya Jumatano tarehe 1 Februari, maonyesho ya filamu pale Ajabu Ajabu siku ya Alhamis Februari 2, na pia ufunguzi wa mfululizo wa tamasha la Marafiki Night Live lililoandaliwa na Asedeva siku ya Ijumaa tarehe 3. Siku ya Jumamosi tarehe 4 kutakuwa na uzinduzi wa application ya kidijitali ya Nafasi Art Space, hatua kubwa sana ya ubunifu katika soko la sanaa nchini Tanzania yenye lengo la kuunganisha wasanii, wanunuzi na wakusanyaji wa sanaa kutoka Tanzania na sehemu mbalimbali za dunia. Uzinduzi huo utafuatiliwa na jioni ya maonyesho ya sanaa na burudani ya jukwaani na hatimaye warsha ya yoga na ngoma za asili itakayoandaliwa na Muda Kona siku ya Jumapili saa tarehe 5 Februari asubuhi. Nafasi Art Space inawakaribisha wapenzi wote wa sanaa na utamaduni kushiriki na kuungana kwa pamoja na wasanii na wataalamu wa sanaa kutoka ndani na nje ya Tanzania, pamoja na kufurahia shughuli za kitamaduni zitakazofanyika kuzunguka jiji la Dar es Salaam na kutambua maeneo mengine Tanzania Yanayojihusisha na shughuli za sanaa. Ratiba kamili ya matukio inaweza kupatikana kupitia mitandao ya kijamii, so Instagram ya Nafasi Art Space na tovuti official tovuti ya Tukutane Dar.